Peleka mpaka nyumbani.
Up to your home.
Niliposimama nyumbani, wakati naangalia nyumbani kwako,
When I was watching your home,
nikaona eneo dogo sana ambalo limebanwa la kwako.
I can see a very squeezed place.
Amina baba.
Naona ni sehemu ambayo haina hata pa kugeukia,
Somewhere you cannot even turn.
Ni kweli baba.
na hapa ndio nyumbani kwako.
Amina baba.
And that's where you stay.
Mungu akanitoa nje,
Ndiyo baba.
nikaona sehemu ambayo hakuna mpangilio wa nyumba.
Ni kweli baba.
Ni kweli ama ni uongo?
It's true.
Nikaona mkono wangu wa kulia,
Ndiyo.
nikaona watu wachawi wa mama, mkono wangu wa kulia.
Amina baba. Amen.
Nilipotoka nje kwako, Mungu akanitoa nje, nikaenda na kinjia kama ninaenda nacho hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kweli ama ni uongo?
Amina. Ni kweli baba.
Nilipoenda na hicho kinjia hivi, nikaona kuna nyumba kushoto kupitia hiki kinjia ama hiki barabara, hiki barabara kidogo, ambacho kuna wakati mvua ikinyesha panakuwa pabaya, mvua maji.
Ndiyo baba. Amina baba. Amen. Amina baba. Amina baba.
Amen.
Amen.
Ni barabara mbovu.
Amen.
Ukitoka hapo kwa mbele, naona kuna nyumba za watu wengi ambazo zimeshikamana sana hivi.
Ndiyo baba. Amina. Amen.
Si kama unanielewa?
Amen.
Hiyo ndio ramani hapo mahali palivyo, si ndio?
Ndivyo palivyo baba.
Naona mateso makubwa, naona vita kubwa kwenye ulimwengu wa roho.
Amina baba. Amen.
Ninaona mtu mmoja mama, na Mungu amenichukua kwenye ulimwengu wa roho, lakini namuona huyu mtu ni Muislamu, si kama unanielewa?
Amina baba. Amen. Amina baba. Amen.
Lakini huyu mtu namuona akiwa anashirikiana na watu zaidi zaidi.
Amina baba.
Naona huyu mtu akiwa na kupiga vita sana kwenye ulimwengu wa roho.
Amina baba. Amina baba.
Ngoja, kuna kitu ambacho kwenye ulimwengu wa roho, kwa kuwa wewe ni mtumishi, haitakiwi nikiseme mbele ya watu.
Amen. Amina baba. Amen.
Amen.
Amina baba.
Ila nimekificha kwa sababu hawa watu kuna mtego ambao tayari wameuandaa
Amina baba. Amina baba.
ambao sio mzuri, kwa sababu ninaona ako ka kijiji mahali unakotoka.
Ndio baba.
Kama ingekuwa kule Lushoto tungesema Mbalamo.
Ni kweli baba.
Hapo mahali unakaa.
Ndio baba.
Amen.
Amina baba.
Hawa wanaokaa hii barabara mahali tunatoka, hii barabara ndefu, wao kidogo, ila ukiingia hapo kati hapo mahali unakaa ni pabaya kuliko sehemu nyingine yoyote.
Ni kweli baba. Kweli baba.
Sasa huyu mtu kuna kitu ambacho amekifanya kwenye ulimwengu wa roho ambacho sio kitu kizuri, kwa sababu ninawaona ukiwa kwako unaangalia kwa hivi, unaangalia hizo nyumba kwa hivi.
Amen. Ni kweli kabisa. Ni kweli baba.
Amen.
Amen.
Lakini wamefanya jambo baya, na hawa watu kuna mahali ambapo wamekutikisa wanavyojua wao. Kuna sehemu hapo hapo ukitoka hapo nyumbani kwako,
Ndio baba.
kuna lijumba ambalo liko kama sio Dar es Salaam.
Amina.
Nikisema mnanielewa?
Amina baba.
Yaani ni jumba ambalo kama sio Dar es Salaam, nikisema sio, limechoka sana.
Limechoka sana. Amina baba.
Hapa kunaishi mchawi hapa.
Ni kweli kabisa baba.
Amen.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Yeah. Afya sife.
Amen.
Yeah?
Amen.
Huyo mtu ni adui yako mkubwa kwenye maisha. Na hata sasa hivi kuna kitu ambacho nimekiona kwenye ulimwengu wa roho ambacho sio kizuri, ila mimi nimekiondoa kama nabii.
Amina. Amina baba.
Kuna mpango mbaya waliouandaa. Kuna mpango mbaya waliouandaa. Mwezi huu uliopita, huu mwezi wa 11, haukuwa na hali nzuri ya kiafya.
Amina. Ni kweli baba.
Mnanielewa?
Amina baba.
Lakini ulipoenda hospitali, walipokufanyia check up, ukaonekana kama mtu mwenye maradhi na UTI hapo hapo.
Ndio baba. Ndio. Amina baba.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli baba.
Nisikilize. Mimi ndo Nabii Joshua.
Amen.
Hamna zaidi, hamna zaidi.
Oh yes, Daddy.
Huyu mtu ni mchawi, ni adui yako, amekufanyia mambo mengi na kukurudisha nyuma, kwa sababu nyota yako ilikuwa inawaka kuliko nyota za watu wote wanaoishi katika hilo eneo.
Ni kweli baba. Oh yes.
Ila nisikilize, huyu mtu anayeishi hapa anashirikiana na watu wenzake.
Amina baba. Amina.
Kuna siku moja niliwatabiria kwamba hayo mazingira kuna mahali pana makaburi.
Amina.
Mmeelewa sasa ubaya pale yale makaburi mahali yalipo ni sehemu mbaya sana.
Amina baba.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ukitoka na hiyo njia, umeona ile, hebu nipe ile kalamu nichore ramani.
Ndio baba.
Nataka mjue kwamba mimi ni nabii, na sio nabii tu, ni nabii niliyeitwa na Mungu wa mbinguni. Angalia mtumishi, hii hapa sehemu yenye makaburi kuna mahali kuna barabara ambayo inaotoka, kwa sababu ili utoke uyafuate makaburi lazima usogee kama unaenda chini. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli kabisa baba.
It's true.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Nilisha kufika nyumbani kwako hata mara moja.
Hapana. Hata mara moja.
Ukitoka kwa hiyo njia moja kwa moja kwenda kwako, kuna mahali kuna njia imeenda hivi, alafu kuna njia imeenda hivi.
Ndio. Ndio baba. Kweli kabisa.
Imejichora hii njia, kuna mahali inafika kama T. Nikisema T inajichora hivi. Alama ya namna hii.
Amina baba.
Hiyo hapo.
Amen.
Hiyo.
Amina.
Yaani imejichora kama msalaba.
Amina baba.
Ikijichora kama msalaba, kuna barabara inayotoka huku na kuna
Ndio.
Amina baba.
barabara inayoenda hivi na kuna barabara inashuka kwenye
Ndio.
Amina.
makaburi. Huyu mtu, na mshukuru Mungu kwa hii mbegu iliyopanda hapo.
Amina baba.
Inawezekana leo ni siku, kwa sababu wiki hii kwenye mambo yako umeonaje?
Yalikuwa sio mazuri sana.
Yalikuwa sio mazuri, lakini kidogo kidogo.
Kidogo ndio. Ndio baba.
Nataka nikurejeshe nyota yako.
Amen.
Na mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo mbegu uliyopanda.
Amen.
Ngoja nikwambie, kuna kipindi ulikuwa unaamka usiku unaomba maombi yenye nguvu na upako sana
Ndio baba. Baba ni kweli kabisa. Na sasa hivi sina maombi.
sana. Na sasa hivi huna maombi kabisa.
Sina baba, kila ninapojitahidi kabisa.
Kila unavyojitahidi huna. Nisikilize, hayo maombi yalikuwa na nguvu mno
Amen. Amina baba.
miaka iliyopita, sisemi mwaka huu, maana mwaka huu huna kitu.
Ni kweli baba. Ni kweli kabisa.
Miaka iliyopita. Na hayo maombi ukiinuka ukiomba, hata baba mwenye nyumba mwenyewe lazima atetemeke.
Ni
Maana unajikuta unaomba maombi, unajikuta roho wa kuimba anaingia hapo hapo, unaomba kwa nguvu sana.
Amina baba. Amen. Kweli kweli baba.
Ni kweli ama ni uongo? Lakini baadaye wakaona unawadistabu ama unawasumbua, wakajipanga.
Ni kweli baba. Kweli kabisa.
Walipojipanga, walichokuja kwako wakachukua nyota.
Oh Yesu.
Walipochukua nyota wakaenda kuiweka kwenye barabara ambayo iko T, ambayo inashuka na haya makaburi, unashuka nao na haya makaburi. Ukienda moja kwa moja huko mbele unakutana na kanisa la TG.
Amina.
Ukinyooka ukienda nako huko mbele.
Amina baba.
Sijawahi kupafika, naomba mnisikilize.
Ni kweli baba, hujawahi fika.
Mnanielewa? Nikisema najua makanisa haina haja uniambie kanisani kwetu tumepangaje viti. Umenielewa? Wakaiweka nyota yako hapo. Sasa hivi kuna ni mama naliona ambalo kutembea alitembea hata miguu yake kama hayako vizuri.
Ndio baba. Amen.
Naomba unisikilize.
Amina baba.
Liko sasa hivi linaniona, linaniambia sasa nabii unataka uninyang'anye nyota hiyo mama. Amen. Limesimama kwenye ile alama ya T sasa hivi ninapozungumza muda huu.
Amina baba. Amen.
Limesimama pale mahali nasema unataka uninyang'anye. Kwa sababu wamekuondoshea kitu kizuri sana.
Amina baba.
Ni mtu ambaye ulikuwa unafanikiwa na hata ukipiga unaweza ukapiga maombi.
Amina.
Alafu ukaenda kazini kwako ukajikuta kuna wateja na watu wameuza kweli.
Ni kweli baba. Ni kweli kabisa.
Ameiweka nyota yako pale, na kuna kitu kama tunguri ambayo ameshikilia kwenye mkono wake wa kushoto sasa ninavyozungumza muda huu. Ameshikilia huku mkono wake wa kushoto sasa hivi na amesimama hapo. Sasa hivi Mungu amenichukua moja kwa moja.
Amen.
Kwa sababu kanisa hiyo ya TG zamani sana kulikuwa na nguvu sana kwenye hiyo madhabahu. Miaka hiyo ya nyuma. Sio sasa hivi, sasa hivi hamna kitu. Amen.
Amen.
Naomba mnisikilize, sipondi kanisa bali nazungumza vile Mungu ananiambia. Unanielewa eh? Sio kama unanielewa? Kwa sababu nimefika madhabahu iko sehemu kama hapo.
Kama hapo kuna sehemu kama kuna kibonde. Ni kweli ama ni uongo? Na nyumba zimebana sana. Ni kweli ama ni uongo? Yaani unaweza ukasema kidogo ndo nyumba nzuri hapa, ndo kanisa zuri kidogo kwa hiyo mitaa. Ni kweli ama ni uongo? Sasa nguvu ya maombi haiendi. Mimi nilipofika hapa ndo ulipofika hapa nguvu yako ya kimaombi iliongezeka.
Amina baba.
Ukawa unaomba sana.
Amen.
Na kuna kipindi mlikuwa mnatembeleana wa mama nyie watatu.
Ni kweli baba. Amina. Ni kweli baba.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Kuna wakati mlikuwa mnaomba mchana ama muda ukiwa pia umeenda.
Amina baba.
Ni kweli ama ni uongo?
Amina baba.
Yako wapi maombi? Mkiomba wala sasa hivi amuombe kwa bubujiko
Ni kweli kabisa baba.
kama inavyotakiwa.
Ni kweli kabisa.
Nyota yako ni taa, yaani umekundishia neema kubwa. Kwa hiyo sasa hivi unapotembea unatembea tu kama mtu kawaida. Kwa hiyo ukipokea ni unapokea tu kawaida. Yale maombi ya kipindi kile wamesha kuzima.
Ni kweli baba, ilifikia.
Umelisikia neno linasemaje? Matendo ya Mitume 13 anasema, na yule roho aitwaye Bar-Yesu akawaingizia roho Wayahudi baadhi ili waiache ile imani yao. Si kama unanielewa? Ili waiache imani yao. Lakini Paulo akajua, akamwambia wewe, hebu tusome labda kidogo ili tufungue kupitia hilo neno. Tusome kuanzia 5. Matendo ya Mitume kuanzia 13 kuanzia 5. Naomba aliyepata anaweza kusoma.
Tasoma Matendo ya Mitume 13.
Soma. 13 kuanzia 5 soma.
Neno linasema,
Usikilize neno ndio nakufungua nalo.
na walipokuwa katika
Na walipokuwa katika wapi?
Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi.
Katika Salami, wakahubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi.
Nao walikuwa naye Yohana,
Nao walikuwa, anaposema sinagogi ya Wayahudi maana yake watu wasiomcha Mungu, kwa sababu wao walikuwa wanapingana na kanisa, walikuwa wanapingana na kile kitu cha Mungu. Endelea mtumishi. Nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao.
Yohana kuwa mtumishi wao. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, yani asiye na Mungu.
Bar-Yesu.
Bari Yesu.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo,
Yani sio yeye mmoja. Yesu, umeona unabii ndio kuambia, hakuwa mwenyewe, ana wenzake, alikuwa na maliwali wengine wanasaidiana.
mtu mwenye akili.
Mtu mwenye akili, yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani, ile imani.
Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao yule liwali ile nini? Ndio roho alikuingizia, kwa sababu alipoiba nyota ile taa yako haiwaki tena, na kama haiwaki huwezi ukaenda mahali ukafanikiwa. Taa haiwaki, taa mtu anakupigia nyota ama anakuondoshea mamlaka. Yaani mahali popote unapokanyaga wewe huwezi kukubalika, hata chochote utakachokifanya lazima kife, kwa sababu ule uwezo uliokuwa na kulinda kupitia ile nguvu ya upako wameshaitia roho ili kuiacha nini? Ile imani ya mwanzo, yani yale maombi ya mwanzo yakawa tayari wameyakata. Kwa hiyo ukienda kidogo, ukiingia kwenye maombi unaweza tu ukashukuru, ukaomba dakika 2, dakika 3, unamwambia Bwana asante na kushukuru, na unalala.
Baba, ni kweli naitafuta sana lakini siipati.
Unaitafuta sana lakini uipate.
Naitafuta sana lakini siipati. Na juzi kuna ndoto ambayo niliota. Nikawa nimeota, nikaona bibi mmoja mweupe ana minywele.
Ana minywele.
Ana minywele, lakini nimeona kuanzia tu hiki kichwa hiki kiwiliwili ambayo yani yuko katikati.
Ana minywele. Hicho kiwiliwili tu.
Sasa hii vita pia ina maana tuseme, yani ninapoanza maombi ai tukiomba labda siku moja ila siku mbili, unajikuta hata baba pia anasema tunapiga kelele, tunapigia watu kelele.
Anasema mnapiga kelele. Lakini mwanzo haikuwa hivyo.
Mwanzo ilikuwa haiko.
Haikuwa hivyo. Unaona? Kwa sababu wote wameshawaingizia, wameshawateka kupitia huu ujumbe wako.
Amina baba.
Utausoma siku 3.
Amen.
Siku 3 mfululizo.
Amina baba.
Ukiusoma utaingia maombi.
Amen.
Ukiusoma unaingia maombi, ukiusoma unaingia maombi.
Amen. Amen.
Kuna jambo Mungu atalifanya kwenye huo mtaa.
Amina baba.
Amen.
Amen. Na kuanzia leo Kila roho aliyokuwekea nimeichukua na nimekuwekea roho nyingine yenye mamlaka.
Amen. Oh yes.
Amen.
Na upokee sasa muda huu huu. Muda huu huu.
Oh yes.
Muda huu huu Mungu akurejeshe kila kilichoibiwa.
Yes.
Kila adui alichochukua, pokea mara saba yake kwa jina la Yesu.
Oh.
Nenda ukafunguliwe kuanzia leo na ukafanikiwe sasa.
Oh yes.
Malango yako na huyu mwanamke mchawi na akafe ndani hizo siku 3 kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Asante.
Amen.
Amen.